Usishangae siku kumuona Harmonize akiimba TAARABU, kwa sababu tumemwona kwenye upande huu wa muziki mwingine akaja kuimba visengeli mixer mchiriku fulani. Kwani mchiriku ni nini? Mnanda, au sio?
Mnanda,
Mnanda fulani hivi, ingawa yeye anaita singeli.
yote humo.
Sasa ametangaza tena kufanya wimbo wa TAARABU, na hii ni kupitia interview ambayo ameifanya kwenye kituo cha EFM Radio, ambapo aliweza kuonyesha kionjo kidogo tu, kuimba kipande kifupi cha wimbo ambao anasema amemshirikisha MzeeYusuff. Unafahamu ni miaka 6 tangia MzeeYusuff atangaze kustaafu muziki, na hivi karibuni alitangaza kwamba anataka kurudi rasmi kwenye industry, jambo ambalo limeweza kuwashtua watu wengi sana wakijiuliza mzee ameona nini, kwa nini anarudi, na kipindi kile aliaga kwamba anataka kumtumikia Mungu, hataki tena masuala haya ya muziki wa kidunia. So hapa Harmonize anaimba kipande hiki kifupi ambacho anadai atamshirikisha ama amekwisha mshirikisha MzeeYusuff.
Hicho kioja inabidi utupe.
Meseji zenu za mapenzi wala hazinirushi roho.
Meseji zenu Wow.
Konde Boy Tembo feat MzeeYusuff, the king is back.
Eh bana eh.
Kama nikitoka hapo na mia kwa Alichuki
Tembo, hapo utakuwa nani? Huu tembo.
nyati karaha nawapa karaha mnaumwa roho.
Hicho kioja inabidi utupe.
Meseji zenu za mapenzi wala hazinirushi roho.
Meseji zenu Wow.
Sawa, hicho ni kipande kifupi ambacho kinamuonesha Harmonize akiwa anaimba hicho kipande kifupi tu cha wimbo ambao anadai kwamba ni featuring MzeeYusuff.
Hatari. Huku ni kujiongeza. Umesema mzee Yusuf ana miaka 6 kwenye game hajasikika.
Yeah.
Na watu wengi kama unavyo mashabiki zake wa zamani wana hamu ya kusikia kwamba atakuja na nini, unajua zile. Kwa hiyo kwa Harmonize kujiongeza kufanya naye kazi kwake ina faida kubwa sana, unajua. Na mimi nimependa Harmonize ni msanii ambaye anapenda kufanya nyimbo, yani kila aina ya mziki. Umesema hapo juzi kati hapa aliachia kama kisingeli mnanda fulani hivi na akafanya poa vile vile. Leo amezungumza kwamba kuna ngoma inakuja, yupo na MzeeYusuff. Na unapata picha ni msanii ambaye anapenda kugusa kila kona, kila nyanja. Right now ameimba TAARABU na ukimsikiliza hapo zile melody, umeona ile miondoko ambayo anapiga ni mule mule. Kwa hiyo mimi naona ni kujiongeza na kujaribu kuteka watu mbalimbali. Umeona mashabiki, unajua kuna watu ambao wanapenda TAARABU. Umeona ni mashabiki wa TAARABU vile vile. Kwa hiyo anapokuwa anaimba nyimbo za aina nyingi anakuwa anateka kila kona watu wengi kumsikiliza. Kwa hiyo nimependa, ni ubunifu kujiongeza. Msanii lazima ujiongeze bwana. Unyumbulike, yani uwe kama maji kwenye glass unakaa, kwenye mtungi unakaa, kwenye chupa chai unakaa, kwenye kikombe cha urefu unakaa. Kwa hiyo Harmonize ni maji.
Okay. Sawa, una mtazamo gani kuhusiana na Harmonize kutangaza kufanya wimbo ama kutoa wimbo wa TAARABU? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.